Wilaya Kusini imeingia fainali baada ya kuichapa timu ya Kusini Pemba mikwaju mitano ya penalti dhidi ya penalti 4 za Kusini Pemba. Mtanange huo uliopigwa kiwanja cha Mao Zedong leo majira saa 10 jioni ulikuwa ni vuta ni kuvute kwa timu zote mbili hadi dakika za mchezo kumalizika, hakuna aliyeona lango la mwenzake na kupelekea kutunishana misuli kwa mikwaju ya penalti. Manahodha wa timu zote mbili wamezungumzia mashindano hayo na kuiomba kamati iliyoandaa mashindano hayo kurekebisha changamoto ambazo zimejitokeza msimu huu na kuwa vizuri katika msimu ujao.
Mchezo wa leo ilikuwa kwa kweli ilikuwa ni mgumu sababu leo ni nusu finali. Kila mtu anahitaji ushindi. Game ya leo hamna ku draw wala kunini. Game ya leo kila mtu must ataka ushindi.
Kwangu mimi team captain, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ambao una hamasa. Tumecheza na ndugu zetu, tumefight vizuri, lakini ndio mchezo tunajua ni mchezo wa makosa. Ukikosa mwenzako anakufanyia chochote kile.
Bado sisi tunawaomba, bado tunawaomba wananchi wa wilaya ya Kusini, tumeshajitahidi vya kutosha. Hii ndio jitihada yetu ambayo tumefikia hapa. Kwa tunawaachia wao sasa maombi yao, dua zao, ili watusapoti katika hii hatua ya fainali ili kombe lirudi nyumbani, kwa sababu unaporudi nyumbani maana yake faida ni kwa ajili ya wilaya ya Kusini na sio timu yenyewe kabisa. Ni wilaya ya Kusini ndio ambayo itanufaika na ushindi huu.
Nikiripoti Mwatimu Abdullah.